Unaikumbuka ile ndoa na harusi ambayo ilifanyika pale Burundi, Bujumbura, ikimhusisha msanii Ibraah kutokea Tanzania kufunga ndoa na mrembo mwenye asili ya pale ambaye tulisikia akiishi na kufanya shughuli zake nje ya bara la Afrika, lakini walikuja wakafungia ndoa na kufanya shughuli pale Bujumbura, Burundi. Hiyo ilifanyika Julai mwaka 2025, ambapo tuliona picha za harusi pamoja na ndoa yenyewe, na hata tulipomtafuta Ibraah alikiri ya kwamba ni kweli alikuwa amefunga ndoa, japo ilikuwa kimya kimya sana. Moja ya vitu ambavyo tulimuuliza ilikuwa ni kwa nini hatukuona baadhi ya wasanii wengine au watu kutokea Tanzania ambao walishiriki, kitu ambacho alisema kwa jinsi ambavyo wao walikuwa wanahitaji privacy, basi ilipelekea wao kufanya vile, na kama itatokea itahitajika wao kuja kufanya shughuli yoyote hapa Tanzania, basi watajiandaa na wataambia Watanzania itafanyika. Sasa watu wakiwa na matarajio na subra ya kuja siku moja kumuona labda mke wa Ibraah akipokelewa hapa Bongo, au labda kuna shughuli yoyote ya kumtambulisha au hata kwenye show au vyovyote, imekuwa tofauti kidogo, kwa sababu leo hii kupitia ukurasa wake wa Instagram, tena ikiwa ni mwezi mtukufu, ameandika family Ramadhan Karim, naomba muwatagi mashehe ambao nitawasahau kwenye hii posti, maana ninahisi funga yangu itatetereka, wanisaidie hili. Hivi katika Uislamu inaruhusiwa mwanamke kumwacha mwanaume au mwanaume kumwacha mwanamke tu? Maana nimeachwa na ninayemuita mke wangu. Afa akawa mention pale Sheikh Kipozeo, akamweka Sheikh Mufti wa Tanzania, akamweka Sheikh Walid pamoja na mashehe wengine ambao walipata nafasi ya kuweza kuwatag pale, alafu akamalizia na Ramadhan Karim. Sasa kwenye comment za watu ambazo pia zimeonyesha kushangaa yeye kupitia hiyo hali, kuna watu wamempa pole, lakini wengine wakawa wanauliza ya Ibraah atakuwa serious, licha ya kwamba huu ni mwezi mtukufu, ina maana hawezi kuwa anadanganya. So hatujajua undani wa hili, lakini tunakuahidi kumtafuta Ibraah mwenyewe kuzungumza naye tusikie, japo mpaka ameshare hivi na tunaamini ni Muislamu na atakuwa kwenye funga mwezi mtukufu, basi huenda likawa lina ukweli kwa namna fulani. Tutakapopata taarifa kamili tutakuletea hapa hapa kupitia AyoTV na Millard Ayo.